Mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu, na sio vifaa vya mchongo. Ndugu zanguni, tumeangalia standard ambazo wenzetu, hiyo tunaposafiri tunajifunza pia eh. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje kushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia, kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale. Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifii, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Ah, vile vifaa vipo hapa. Ah, mzigo ndio hapa. Mzigo, unaona mzigo juu. Hatujauchana. Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Zote ni drums za kisasa.
Umeona vitu hivyo?
Zinaweza zikafunguliwa. Wale watu wangu wa drums waje wazifungue ila
Eh bana, mambo tusiwe na mbambamba, fungua vitu bana.
Yeah, tupigie kidogo hapa.
Fungua kidogo tuone hapa.
Mambo ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia tatu hizi.
Sasa kiongozi kaa hapa. Tuzungumze, wape shukrani hawa wanachama wetu waandamizi, huku sisi tukifungua vyombo hivi. Amen.
Asante. Kama alivyosema msemaji wetu Bwana Ali, na kuelekea mechi hii ya fainali, wanachama waandamizi watatu ambao wasingependa kuweka majina yao hadharani, lakini title zao ni engineers wote watatu, wamejitolea kununua drums za kisasa zaidi kwa ajili ya kikundi cha hamasa cha Yanga cha nyuki wa kijani na njano. Kama ambavyo mnaziona drums zenyewe hizi hapa, na wamezikabidhi leo.
Karatasi muhimu.
Ni drums za kisasa zaidi na zinagharimu bei kubwa sana. Kwa hiyo wao kuelekea fainali wametoa drums hizi, lakini bado wanaendelea kujipanga na watatoa pia na trumpet. Kwa hiyo kwa kuanza wameanza kwa kutoa drums hizi za kisasa zaidi.
Ah,
Kwa hiyo mimi kama mlezi wa vikundi hivi vya hamasa, kwanza nitoe shukrani zangu kwao kwa sababu vikundi vyetu vimekuwa na changamoto kidogo ya kupata vifaa vya hamasa, na kama alivyosema Ali, tumekuwa tukijifunza, ukienda Kongo wapi wenzetu wana vifaa vizuri, basi na sisi angalau kwa kuanzia tayari tunaanza kuona matunda yake kwamba vifaa vya kisasa vimeanza kupatikana, na tunaamini kwamba kwenye fainali ile kivumbi na jasho basi itakuwa ni kivumbi na jasho kweli kweli.
hilo.
Asanteni kwa hilo. Labda ni aendelee msemaji tu hapo.
Sasa bana, mnaona virungu hivi? Hivi ndio vile virungu vyenyewe dum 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 ndio hivi. Kwa hiyo sasa hivi ile kivumbi cha jasho ile leo ni tu. Eh bwana, hamna mpigaji hapa.
Yupo.
Wewe upige wewe.
Yupo kama.
Mtaalamu, hebu kwanza kabla waandishi hawajaondoka, washa ile kubwa kubwa, gonga moja kivumbi na jasho hapa.
Tupige kivumbi na jasho hapo.
Njoo tupige kivumbi na jasho hapa. He?
Wale jamaa trumpet pia.
Tuje tupige kivumbi na jasho.
Lete. Tupige kivumbi na jasho moja kabla hatujaondoka hapa. Hapa.
Jamani anapiga ile leta hicho kidogo.
Bana, hii tufungue hii, mlungu uwe. Tutoe uwe. Ndugu zangu, haya ni mambo ya fainali haya.
Nipe hichi kidogo.
Nikupe hapa.
Ah, hajui kupiga wewe piga.
Ah, sijui kupiga, sijui kupiga vizuri. Piga si hivi tu.
Wewe hujui kupiga vizuri.
Ah, twende vitu bwana. Tupige leo ndo leo kivumbi na jasho hapa.
Tu.
Wewe hapa ni
Wewe ni kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndio Yanga sasa. Hiyo ndio Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa tukutane Zakhem kesho jamani.
Yeah.
Tusimalize, tukutane Zakhem kesho. Kama unajua wewe ni shabiki wa Yanga, wewe ni Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose Zakhem.
Hatuna majirani.
Usije ukakosa Zakhem kesho, ndio siku yako ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile.
Sahihi kabisa.
Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijawahi kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose Zakhem. Tafuta mtoko wako kabisa. Kama una vingongo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo. Kesho mapema Zakhem.